Haya manyanyaso, kwani kipi chanzo kilichofanya mpaka wewe hivi? Sema, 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 kipi unataka nikufanyie, au labda nikupatie, maana hutaki kuona mie. Sema, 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 kipi unataka nikufanyie, au labda nikupatie, maana hutaki kuona mie. Sema, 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 kipi unataka nikufanyie, au labda nikupatie, maana hutaki kuona mie. Sema, sema, sema.
Kaka. Oya. What is the problem? Tuliongea nini mimi na wewe ndugu yangu? Na tulikubaliana kitu gani? Haya, umeshindwa kunywa chai kule, mimi nakuta chai ipo vile vile, yani nilivyopika ndo vipo vile vile, vitafunio vile nimenunua 10, vitafunio 10 vyote nile mimi peke yangu. Mwanaume wa daa kweli? Unashindwa kunywa chai, unakaa, umetoka nje, unawaza nini? Mimi nikajua labda uko toilet, unajisaidia maskini ya Mungu, la muberere, ukitoka hapo ndio uje kunywa chai, kumbe umekaa huku nje unawaza. Maisha haya paka lini kaka?
Yaani unajua brother, watu wanasema ukimuona kobe kainama, unajua anatunga sheria. Lakini nimekaa hapa nisitungi sheria. Sijainama kwamba natunga sheria. Ila kiukweli kitu ambacho nakifikiria na naendelea bado kinaendelea kuniumiza kichwa, huyu shemeji yako. Yaani
Kakufuata ndotoni?
hapana, hapana.
Sasa nini shida?
Nashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani kilichomsibu au kitu gani kimemkuta au kakumbwa na kitu gani, nashindwa kuelewa kwa sababu anafanya vitu ambavyo ukivifikiria kwa haraka haraka unaweza kusema ni watu ambao yani hatupo kwenye ndoa, watu ambao hatujuani,
Wewe sikiliza nikwambie ndugu yangu, sawa? Mwanamke ni mwanamke tu. Usiseme kuwa imekuwaje kuwaje mpaka kaamua kufanya hivi. Wanawake ni watu ambao wapo tayari ibilisi kuwapitia na kuwa nao sehemu moja au kwenda safari moja. Yaani ibilisi anapomfuata mwanamke, mwanamke akatai, anakubali. Sasa wewe ukiwa unakaa kwenye mawazo unajiuliza mwanamke huyu imekuwaje mpaka kaamua kuchukua maamuzi haya, afikiri tulikotoka, afikiri tulikoanzia. What is the problem? Kuna watu wamefanya mambo makubwa na sasa hivi hawafikirii, tushasahau. Wewe tu ndugu yangu ndo kweli.
Yani mpaka uvumilivu wa zile siku 5 mganga alizosema, yani naona kama vile hazifiki, yani nashindwa kuvumilia, yani nakuwa uvumilivu unanishinda
Sasa leo ndo kwanza siku ya pili. Leo ndo kwanza siku ya pili unaanza kuwa na stress. Leo ndo kwanza siku ya pili, siku ya tano utatoboa wewe. Ha? Wewe umeshapewa siku 5. Kaa. Mimi nikajua unaniambia nawaza, nafikiria hizo siku 5 zinachelewa kufika. Kumbe unaniambia hapa eti nakaa nawaza, nafikiria mwanamke kwa nini kanifanyia hivi. Oya wewe mzee baba, hebu achana na hayo mawazo. Mimi itafikia hatua sasa mimi nitakuchoka. Japo rafiki yangu lakini nitakuchoka. Hey, maisha yako hivyo mzee, fikiria, fikiria life.
Yani kiukweli unajua, nisikilize brother, kiukweli unajua wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume.
Usifikirie mapenzi.
Vitu ninavyovipitia mimi sio kwamba labda hautokuja kuvipitia, hata kama hujawahi kuvipitia, lakini vitu ambavyo navipitia mimi kiukweli vinaumiza.
Wewe vinaumiza wewe. Wewe unasema vitu vimekupitia vinakuumiza wewe. Ha? Kuna watu wamekamatwa tu huko, wametekwa, wameenda kutupwa tu, afu wameambiwa usiongee, wasitaji kitu chochote. Hao nao watasema wanafanyaje? Wanafikiria kitu gani? Kuna watu wametekwa na watu wasiojulikana. Ha? Wao wewe mzee baba, hebu acha kuwa na stress, acha kuwa na mambo hayo, kwa sababu tayari hili jambo tushaliweka katika mkinga. Basi tuache mkinga ufanye kazi yake. Oa, sikiliza. Mimi hapo mwanangu hapa mimi kwanza naingia kwanza mishemishe, sawa? Hapo ndani kuna vile vitafunio vyako. Vile vitafunio vyako kaka, fanya mpango ule. Yaani ukichelewa kuvila vile, ujue ukigeuza kichogo ukirudi uvikuti.
Bwana brother Suma, kama nilivyokuelekeza, kilichonifanya nitoke kule bwana, mimi mambo hayajakaa sawa bado. Mambo magumu bado. Yaani mambo yamezidi kuwa magumu magumu.
Aise.
Nimekuja kwa mwanangu kidogo kwa at least niweze kupambana pambana niki mambo sawa. Umeona? Na yule jamaa mganga yule Yaani alisema leo ndo siku ya mwisho. Yaani alinipa siku hizo 5.
Tano.
Leo ndo siku ya mwisho na ndo siku ya 5. Tulikuwa tuende tukalifanya lile jambo. Na ninavyosikia mganga yuko vizuri, tiba zake hakosei.
Ah.
Umeona? Kwa hiyo naamini tukilifanya ile jambo kila kitu kitakaa sawa brother.
Basi ndugu yangu, baba mimi nikushauri kitu. Kwanza ulipofikia hapa ni pazuri. Kwamba ushafikia mpaka kwa mtaalamu ili kutatua tatizo lako, si ndio maana yake?
Ndio.
Mimi kwanza nilikuwa nashangaa, unajua sasa hivi kuishi ukweni kunahitaji elimu ya juu. Unapoishi ukweni kuna changamoto ambazo yani zimepitiliza. Wewe huwezi ukawa huru, utakuja na kifuko chako kwa ajili ya umekuja na ndizi zako mbili kwa ajili wewe na mke wako. Pale kuna mama mkwe, kuna shemeji, wao wanajifikiriaje? Itabidi yani uwe na uwezo wa kununua ndizi kwa wote. Wewe uwezo huo huna, umeona eh? Lakini pia unapoishi ukweni kuna changamoto nyingi. Eh? Sisi wenzako au wenzetu wana mtu anakuwa na uwezo, anamiliki mali zake na nyumba yake, anaishi na familia. Lakini bado hivyo hivyo anadharaulika. Yaani bado ukweni wanamfanyaje? Wanamdharau, na mtu ana visenti vyake na anamiliki nyumba yake. Sasa wewe sembuse unakaa ukweni, utachokisema wewe ueleweki. Yaani hata ukigombana na mke wako ndani, bado familia itakuona wewe ndio mkorofi, kwanza unakaa ukweni.
Na kiukweli unaozungumza ni sawa, na ndio maana nimejitahidi kuwa mvumilivu kama mtaalamu alivyoniambia kwamba ndani ya siku 7 ili tufanye jambo letu. Nimekuwa mvumilivu, nimevumilia hizo, yani nilikuwa kidogo kuna changamoto kwa sababu nateseka na jambo ambalo linanisibu. Sasa hapa hivi nilichokiamua, bora nikae kwa mwanangu hapa nipange vitu, niweke mikakati yangu sawa. Mwanangu ananisaidia sana. Yaani nachoshukuru bwana, nimepata mtu ananishika mkono. Mtu ananisapoti. Kanipeleka yani kwa huyu jamani nimezunguka. Sababu nasikia kuna jamaa mtaalamu mmoja yupo bondeni kule. Ila nilisikia gashatolewa gani, gashatolewa mapepo, sio mganga mshirikina. Ila mwanangu kanionyesha mtaalamu. Kwanza nilipofika tu pale nilivyomuona, nikaamini yes kweli huyu mtaalamu.
Basi ndugu yangu alifanya hilo jambo. Lifanye na utanipa mrejesho. Na kikubwa zaidi, baada ya yote, wewe pia unatakiwa utoke, yani jitafute. Unajua sasa hivi kweli tunaungaunga, lakini jitafute pale nyumbani, utoke ukweni. Sawa? Yaani jitahidi pale utoke.
Ila kweli maana
Yaani wewe fanya unavyofanya. Mengine inaweza kama magumu kwa sababu tu unakaa ukweni. Bwana ukaa ukweni bwana mtihani. Mtihani.
basi ngoja nifanye subira bwana, nijitahidi. Jambo litapokamilika leo tuangalie mambo mengine yanaendaje, maana vitu vingine inabidi sasa tuangalie na uvumilivu na stahimilivu, kwa sababu changamoto za maisha hizi sielewi hata kitu gani ambacho kinaweza nikakifanya.
Ni kweli mimi ni kusakasaka sana, nikauliza jamaa huyu anapatikana wapi, ndio nikapata maelekezo kwamba upo kwa msela wako hapa. Basi acha mimi nikuache.
Hamna shida kakaangu.
Ndugu yangu, mimi ninachokuambia wewe ufanikiwe bwana.
Hamna shida brother.
Hai bwana, poa bwana.
Safi.
Utampa hai brother unaishi naye msela.
Hamna shaka brother yangu.
Poa poa.
Salimia bwana Madego, mwambie bwana nitaingia siku moja huko.
Nimefika.
Ah, poa poa kaka.
Unacheka naye, mnakula naye, mna enjoy, mna enjoy. Kumbe ye mwenzako ana lengo lake amefata kwako. Ndo rafiki huyo, rafiki huyo, rafiki ye, rafiki nyoka. Ndo rafiki huyo, rafiki huyo, rafiki ye, rafiki nyoka. Ndo rafiki yo, rafiki huyo, rafiki ye, rafiki nyoka. Ndo rafiki huyo, rafiki huyo, rafiki ye, rafiki nyoka. Haya manyanyaso, kwani kipi chanzo kilichofanya mpaka wewe hivi? Sema, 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 kipi unataka nikufanyie au labda nikupatie, maana hutaki kuona mie. Sema, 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 hali yangu wewe si unaijua, tushateseka kwa mvua na jua, na tutazipata tutatusua.
Kiwingu. Hivi dogo. Wewe bwana. Huyu jamaa unamfahamu vizuri? Yaani huwezi kunielewa kwa sababu nilivyowakuta huko mazingira akiwa na mke wako, itakuwa wametoka kufanya tendo au wanajiandaa kufanya hilo tendo. Na mbaya zaidi inaonekana ile familia yake, familia ya mwanamke, wanamfahamu kabisa huyu jamaa kwamba wako pamoja kwenye mahusiano.
Brother Suma, unachozungumza sijakuelewa, unamaanisha nini brother?
Hali yangu wewe si unaijua, ushateseka kwa mvua na jua. Kipi unataka nikufanyie au labda nikupatie, maana hutaki kuona mie. Sema sema sema,